Fresh. 90 dakika zimetamatika katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Wenyeji Tabora United wamepokea mikwaju minne kutoka kwa mnyama Simba Sports. Alianzia Kigoma, kituo cha pili ni Tabora. Lakini kubwa zaidi ambalo ninaamini wana Simba wanafurahia kwa hivi sasa ni nyota ambazo zimesafishwa na Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael. Nipo na wanalunyasi hapa ambao wamezitazama dakika 90. Natamani kusikia maoni yao, nani amewakosha zaidi kwenye mchezo wa leo, ukiachilia mbali kiwango ambacho Clatous Chota Chama amekionyesha leo kwenye mchezo ambao mwalimu Benchika aliamini kuanza naye mwanzo mpaka mwisho wa dakika 90. Karibu ungane nasi, langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Brother, habari?
Salama, vipi hali?
Poa kabisa.
Ah, niko fuda.
Kipindi cha dakika zile 90 nilikuwa nakusikia unapiga sana kelele. Mbona kama kwenye mic unapoa?
Hamna.
Uko vizuri?
Shangwe lile, si unajua furaha. Furaha yetu sisi kuona washambuliaji wetu hatari wale. Wote wametia kamba. Sio yule gwedegwede wao yule, sijui nye gwedegwede.
Ya Simba.
Yani sisi yule pa Jobe yule. Omar, mtu mbaya sana yule rasta yule. Yani hana mwili, lakini shuti lake spidi 800. Akipiga kipa aka nini? Aende kama Diala ile na Kibu. Sisi wana Simba, wana Lunyas, tuna furaha sana. Shangwe, tuna pointi zetu 29. Tunamsubiri Azam wapi? CCM Kirumba Mwanza. Tuna goli zetu hizi.
Tatu.
Pa Jobe anashinda na Fred Michael.
Bao tatu dimba la CCM Kirumba.
Lazima tushinde bao tatu. Hizo muhimu. Hizo ndio alama zetu sisi kama fainali hiyo. Afe kipa afe beki yani. Tunamwaga damu hapo kwenye uwanja.
Viwanja vya ugenini huwa vinakuwa vina matokeo magumu hususan kwa timu mgeni anapokwenda kukabiliana na timu mwenyeji. Kipi ambacho unaona kimebadilika kwa Simba Sports ambayo mpaka hivi sasa tunavyozungumza ndo timu pekee inaongoza kuchukua alama tatu kwenye viwanja vya ugenini?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea Benchika. Benchika anajua viwanja vya ugenini acheze navyo vipi. Yaani anatusua, hatujafungwa sisi kiwanja cha ugenini, lakini Yanga kashafungwa viwanja vya ugenini, hawezi kucheza. Sisi ndio tunaviweza viwanja vya ugenini. Mpira wao tunauweza, tunaupiga hivyo hivyo. Mpira butubutu hivyo hivyo, lazima pointi tatu lazima tuzipate.
Adhabu ambayo ilimkuta Clatous Chota Chama mwezi wa 12 kabla ya kusamehewa makosa yake, na namna ambavyo Chama amerudi katika kikosi cha Simba Sports, nidhamu ipi imeongezeka kwa Clatous Chota Chama ambayo ulikuwa unaona pengine labda imepungua?
Bwana, yani utamu aliokuwa nao huu wa AFCON, yani umemuongezea chachu, ndio maana umemkuta, umemwona mkali leo. Kama anapiga, mtu katiwa tobo kama anapiga. Chama sio mchoyo, sio mbinafsi. Katoa pale, mtu kashindwa kufunga, ka presi kule imemgonga, ndio hivyo imemgonga beki, imetoka. Lakini Chama mtu mbaya wanamfanisha na Aziz Ki. Aziz Ki yule mlamba lamba skilimu. Wewe Chama mtu mbadi. Yaani mtu Chama mmoja, wale wote Yanga hawamfikii kwa kiwango. Kaliteka soka la Tanzania Chama. Hamna mwingine kama Chama. Hata wana Yanga wanamwogopa Chama, ndio maana wakataka nini ile adhabu iendelee ili asicheze.
Azungumzia kuhusiana na namna ambavyo unaziona sajili za striker wawili ambao wameingia kwenye kikosi na wote leo wamefanikiwa kuscore.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wachezaji wote wa wawili professional. Unajua wachezaji wageni wanapokuja kwenye ligi ya Tanzania, kwanza kachezaji dirisha hili dogo, lazima apate uzoefu kwanza, azoee mazingira. Lakini kwa unavyowaona kadri inavyo siku zinavyokwenda wanazidi kuimarika. Hata muangalie Fred Michael anavyochukua mpira, anavyodribble, unaona kabisa ana kitu. Pa Jobe, tu hatari, anagadi watu wawili.
Hapo wewe.
Anagadi, mtu anachota faulo.
Yaani wanacheza wao lakini sio unazipata wewe.
Unaona hapo? Sasa ndio maana hawa watu hatari sana. Ingekuwa ndio mwanzo wa msimu, wallahi sisi hapa bingwa sisi.
Kwa kumbe taswira ya ubingwa huioni.
Bingwa ni nachukua msimu huu. Wallahi nakwambia pale na kunya maboga akichukua Yanga, nachukua mimi mwenyewe msimu huu.
Wa kwako hauachii.
Mechi inayokuja na draw yule.
Mliomba dhidi ya Dodoma lakini dakika za jioni watu
Unaona pila lenyewe lile lilocheza bwana.
haujalielewa hata kidogo.
Mimi hata sijalielewa.
Hata kidogo.
Wewe angalia mpaka mtu anaenda kugonga mstimu ule ndo anapata goli. Wanasingizia wamewaloga wale.
Eti wao ndio wenyeji. Dodoma wageni wamekuja, wanaishia hotelini, wamewaloga saa ngapi? Wanatusingizia sisi tunacheza mechi zao. Sisi hatuchezi mechi zao, kila mtu ashinde za kwake. Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3, alhamdulillah.
Dar City Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa kina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Bwawani Mtoni Kijichi, jirani na Shelia Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, upate huduma yenye uhakika na nadhifu wa hali ya juu.